Mimi Gilbert Sylvester Kalima naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Mkinga na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Chokuomba tu uende kule uendeleze kazi nzuri ambayo umekuwa ukifanya ukiwa katika jumuiya yetu ya wazazi kama mjumbe wa secretariat ya kamati kuu na halmashauri kuu. Lakini vile vile siwezi kukuambia ukaongeze mahusiano na chama kwa sababu yale sina shaka yataendelea kuimarika. Lakini pia Mkinga tuna changamoto ya migogoro ya ardhi. Tuende tukafika kule tuangalie hali nzima, kina na maudhui, tuweze tukaona jinsi gani tunatatua migogoro hiyo. Lakini pili, fursa. Na mimi nasema sisi viongozi wa serikali uhai wetu ni mfupi sana. Nikimpendezea Mwenyezi Mungu na Mheshimiwa Rais, unakwenda pale ukijua huna muda mrefu. Kwa hivyo lile utakaloliweza katika uwezo wako nenda kalifanye. Sasa tutakapotoka basi tutakuwa tumeacha alama ya kukumbukwa kwamba katika kipindi chetu, katika muda huu ambao Mwenyezi Mungu ameridhia tuwe pale, basi tumefanya jambo. Najua umefanya mageuzi makubwa kwenye jumuiya yetu, basi nakutegemea sana ukatufanyie mageuzi makubwa kule Mkinga. Hilo ndio jukumu letu, tuone miradi gani tutabuni ya kuwasaidia watu wapate fursa. Kama ni miradi ya katika sekta ya uvuvi, twende tukaangalie, tuende katika kilimo hiki cha ufugaji huu wa majongo bahari, ufugaji na kilimo cha mwani, twende tukaangalie jinsi gani tutaongeza thamani ya bidhaa mbalimbali ambazo tunapata, ziwe za kilimo, ziwe za mifugo, ziwe za uvuvi. Na kuahidi ushirikiano wangu wa hali na mali ili kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunaweka mabadiliko na maendeleo chanya kwa watu wetu. Lakini pia unaenda kuwa kusimamia masuala mazima ya kuhakikisha mambo mtambuka, masuala ya mazingira, masuala ya ukimwi tunapunguza, masuala ya rushwa, lakini vile vile tunaondoa masuala mazima ya wahamiaji haramu, masuala ya magendo yanaondoka. Na pia kama mwenyekiti wa kamati ya kuu utakuwa na vikao vya kujadili hali ya usalama, lakini vile vile masuala mazima upatikanaji wa bidhaa muhimu ikiwemo sukari, mafuta ya kupikia, lakini vile vile mafuta kwa maana ya petroli. Uangalie basi katika kipindi hichi cha sikukuu bei zinaendelea kutumika zile zile ambazo serikali inaelekeza.